Chama cha wananchi CUF kimewataka wanachama wao kupuuza kauli iliyotolewa na Chama cha Mapinduzi CCM visiwani Zanzibar iliyowahimiza kuwa tayari kwa uchaguzi uliofutwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ZEC Jecha Salum Jecha kutokana na kubaini makosa kadhaa. CUF imetoa tamko hilo siku tatu baada ya kamati ya halmashauri kuu CCM Zanzibar kuketi na kwenye maazimio yao wamewataka wanachama wao kuanza maandalizi ya uchaguzi huku wakitaka tume ifanyiwe mabadiliko. Yakub Talib amehudhuria mkutano wa CUF na hapa anatueleza.
Akizungumza mbele ya waandishi wa habari katika ofisi ndogo za chama hicho mjini Vuga, mkurugenzi wa mawasiliano ya CUF Ismail Jussa Ladhu ameomba wafuasi wa chama hicho kusubiri kauli kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, kwa kuwa bado viongozi hao wapo katika majadiliano yanayolenga kuamua hatma ya visiwa hivi vya Zanzibar.
CUF inapenda kuwaeleza Wazanzibari yafuatayo. Moja, waipuuze taarifa hiyo ya katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Zanzibar, kwani haina lolote jipya zaidi ya kutaka kufunika kombe kutokana na hali ngumu inayotokana na hoja za viongozi wa ngazi za chini na wanachama wa CCM wanaotaka maelezo ya kwa nini chama hicho licha ya kutumia mabilioni ya shilingi kimeshindwa vibaya katika uchaguzi mkuu wa tarehe 25 Oktoba. Pili, tunawaambia Wazanzibari wasubiri taarifa rasmi ya matokeo ya mazungumzo yanayohusisha viongozi wakuu wa kisiasa yanayofanyika Ikulu Zanzibar, ambayo yamo katika hatua za mwisho kumalizika. Tunawaomba Wazanzibari wampe nafasi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye anaendelea na juhudi katika ngazi za juu kabisa za kuhimiza kupatikana ufumbuzi wa haraka wa mgogoro wa uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba 2015. CUF inawahakikishia Wazanzibari kwamba haitotetereka na itasimamia kwa dhati maamuzi yao waliyoyafanya kwa njia za kidemokrasia kupitia uchaguzi mkuu tarehe 25 Oktoba 2015 na italinda chaguo lao la rais wa Zanzibar, wawakilishi na madiwani wao.
Tamko hili la CUF linakuja mara baada ya katibu mwenezi wa CCM Zanzibar Waride Bakar kutoa taarifa ya kikao cha kamati kuu maalum iliyokutana juzi Kisiwandui mjini Unguja na kuwataka wananchi wa Zanzibar kujiandaa na uchaguzi mkuu wa marudio.
Kikao kimewataka wana CCM kujiimarisha, lakini kujiweka tayari na hatimaye kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa marudio ambao tarehe itakayotajwa na Tume ya Uchaguzi.
Kutoka hapa visiwani Zanzibar, Yakub Talib, Azam News.